Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na katibu wa BMT Baraza la Michezo la Taifa, Neema Msitha. Tupige na story tu namna ambavyo anazungumziaje tuzo za wanamichezo bora wa taifa letu ambao wao kama walezi na watu ambao wanasimamia sanaa nzima, wao wamezingatia kitu gani kuweka hizi tuzo, lakini pia atazungumzia kwa namna ambavyo kilichotokea kwenye pambano la Champez Hassan Mwakinyo dhidi ya Patrick Allotey. Wao kama serikali wana kauli gani ama wana neno gani juu ya kile kilichotokea? Madam, tuko vizuri?
Tuko salama kabisa.
Wema?
Kwema.
Umependeza.
Nashukuru.
Hongereni kwa tuzo. Tumeona tuzo za wanamichezo. Idea ilikuwaje kuleta tuzo za wanamichezo?
Idea ni imetokana na rapid change niseme kwenye sekta ya michezo. Kwamba tumeona kwa kipindi cha miaka hivi karibuni kumekuwa kuna mafanikio makubwa kwenye sekta. Sasa ukiwa kama mzazi au mlezi, hata mtoto wako nyumbani akifanya vizuri ni lazima ummotivate kwa kumpongeza, na yule ambaye anafanya vibaya basi umpe anachostahili ili na yeye afanye vizuri, kwa sababu mwisho wa siku wote tunachotamani ni watu kufanya vizuri. Kwa chanzo cha idea ni kwamba baada ya kuona ukuaji kwenye sekta, kwa sababu kwa miaka zaidi ya 40 huko nyuma tuzo zilikuwa hazijawahi kutolewa. Sio kwamba kweli hapakuwa na watu wanaofanya vizuri, lakini ilikuwa bado haijafikia kiwango cha kuleta chachu, au hata kama wapo walikuwa wanafanya vizuri ni mmoja mmoja. Sasa kwa kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na mwamko mkubwa sana hasa kimataifa. Tumekuwa tukifanya vizuri, na kama baraza ambao ndo wasimamizi wa sekta hii tukaona ipo haja ya kuwapongeza wale wanaofanya vizuri, kwa sababu wanalitangaza jina la nchi vizuri. Na sisi kama wenye sekta tunaona ndo tunatamani zaidi. Hicho ndo kitu ambacho tumekuwa tukikitamani, watu wafanye vizuri, jina la Tanzania liimbwe, vijana wapate kuajiriwa. Kwa hiyo tukiwapa recognition kwamba kuwatambua waliofanya vizuri, tunaamini itakuwa chachu kwa wengine wengi. Kwa hiyo genesis ya tuzo ni hiyo, kwamba tumeona kuna ukuaji na tunatamani ukuaji uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo lazima tuwape kuwapongeza wale waliofanya vizuri ili iwe chachu kwa wengine nao wafanye vizuri zaidi.
Tumeona kwenye tuzo kutokana na category kila sehemu mmechota. Kwenye refa bora tumeona mmetoa refa kutoka kwenye ngumi, kutoka kwenye football na kwenye basket. Kwa nini kila sehemu mmeenda kuchukua mtu mmoja ingawa huenda kila sehemu ina fursa ya watu wengi?
Mara nyingi unaposema mtu bora, wanaweza wakagongana wawili kwa sifa, lakini mara nyingi unampata mmoja. Kwamba tunaposema mwana, ndio maana ikasema sio wana michezo bora, mwana michezo bora wa kiume wa mwaka, mwamuzi bora wa kiume wa mwaka. Out of many wanakuwa wamefanya vizuri wengi, lakini je, miongoni mwao yupi kafanya vyema zaidi? Kwa hiyo ndio maana utaona kule kuchota sio kwamba tulikuwa tunaingiza tu mkono kwenye kikapu tunachota, hapana. Sisi kama baraza tunafanya kazi na vyama na mashirikisho ya michezo. Sehemu kubwa ya utekelezaji wa majukumu unafanywa na vyama na mashirikisho. Na ni sisi ndo tumewapa hilo jukumu, tumewakasimia. Kimsingi shughuli ya michezo ni shughuli ya serikali, kwa maana ya baraza ndo limepewa kasma hiyo, lakini huwa tunawapa kila mtu portion fulani aifanyie kazi. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kuwaambia vyama, tuambieni unadhani katika chama chako kwa mwaka uliopita nani alifanya the best kwenye eneo hili. Wao wanatupa, kila chama kilituandikia kwamba bwana, sisi tunaona kwetu sisi mwamuzi fulani bin fulani wa kike alikuwa mzuri. Alifanya nini pia utatuambia. Aliweza kuchezesha mashindano fulani labda ya Afrika au ya Afrika Mashariki, au alikuwa mwamuzi bora kule, au michezo aliochezesha ilikuwa kuna vigezo vile. Sasa tunaangalia kati ya wale wote waliopendekezwa na vyama mbalimbali, sisi tunachukua yule ambaye tunaona pamoja na kwamba tumeshindanisha michezo mbalimbali, lakini kati ya wote hawa bado huyu ni bora. Ndo sasa huyo watakuja kumjua siku ya tarehe 9. Ila kwa sasa hivi tulisema kwamba tupate kwanza cream watatu, kwamba hawa ukiangalia wana wiana kwenye ushindani. Na unaangalia hivi huyu sasa yuko vizuri, huyu pia jamani, na huyu pia. Kwa hiyo ndo maana utaona maeneo mengi tumeweka watatu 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 watatu, ili pia kutoa nafasi kwa kamati mwisho wa siku na yenyewe isiwe inaangalia mtu mmoja, iangalie kati ya hawa watatu, tuwape watu mtihani, kati ya hao unadhani yupi kwa vigezo hivi, kwa sifa hizi, na ana added advantage ipi, kwa nini yeye hawazidi hawa wenzake wote watatu. Lakini nominations tulipokea kutoka kwenye vyama karibu vyote, lakini unaoona wamekuja watatu ni baada ya mchujo, kwamba walichujwa, katika kuchujwa ndo hao watatu watatu ambao haijalishi ametoka kwenye mchezo gani, lakini kwa sifa zilizokuwepo.
Lakini pia kwenye ngumi kuna mapromota ama promotion zile zinazoandaa mapambano.
Hilo hamkuliona kwamba mnahitaji kuwa na promotion bora ya mwaka?
Tuzo zetu mwaka jana kama mlifuatilia, tulikuwa ndo tunaanza mwanzo na tulikuwa na vipengele vichache sana. Lakini unaona mwaka huu tumejitanua. Mwaka jana tulikuwa tunatoa karibu kwa kila mchezo, kila mchezo, baadaye tukasema ili tuzipe ushindani. Kwa nini tutoe kwa kila mchezo? Si michezo yote inatakiwa kushindana kimataifa. Kwa hiyo michezo yote inashindana kimataifa, tushindanishe according to wanavyokwenda. Haijalishi umetoka mpira wa miguu, umetoka riadha, umetoka wapi, lakini maadamu ulipata fursa ya kwenda kimataifa, katika level yako ulifanya nini? Kwa sababu wote tuna fursa sawa za kushiriki. Sasa mwaka huu tukaongeza vigezo vingine. Tukasema ni kweli tuna wanamichezo wanafanya vizuri, lakini nyuma yao kuna makocha. Je, kocha yupi tunadhani amefanya vizuri? Tukaongeza kipengele cha makocha. Tukaongeza pia waamuzi kwamba michezo inachezwa, lakini ili tuipime michezo nani kashinda na nini, kuna mtu pale anaye judge, anayesababisha ule mchezo uchezwe. Lakini hata waamuzi tumekuwa na crisis sana kuhusu waamuzi wanafanya kazi sio vizuri, hawako bora, hawaendi kimataifa. Tukasema sasa na wenyewe ili tuendelee kutoa chachu, na wenyewe tuwa consider kwa sababu na wenyewe ni sehemu ya ili gurudumu la michezo. Tukaongeza kipengele cha waamuzi. Tukasema pia michezo yetu inakuwa, kukua kwa michezo haishii tu kukua kwa sababu labda tumewekeza fedha au watu wamekuwa serious. Kuna role kubwa sana inafanywa pia na watu wa habari. Tukasema tunataka kuwa na sponsors wengi. Ili uwe na sponsors unahitaji publicity. Publicity inafanywa na media people. Je, ni waandishi gani tunadhani wanaripoti habari za michezo vizuri na wana sio tu vizuri, wanaweza kawa wanakosoa at the same time wanasifia, lakini wanatuweka katika eneo ambalo sisi tuendelee kujiimarisha na wenyewe tuwape wanachostahili, kwa sababu na wenyewe tunawachukulia ni sehemu yetu, kwa sababu wao ndo wanaohabarisha Watanzania kuhusu kinachoendelea. Kwa hiyo utaona kwamba kwa mwaka huu tumeongeza vipengele vingine ambavyo mwaka jana havikuwepo. Sasa hilo la promotion nzuri ni ipi au mbaya litakuwa taken on board, labda mwakani tunaweza tukafikiria. Kabla hatujafika kwenye level ya promotion, tuna vyama pia. Kuna vyama na kuna mashirikisho pia. Nadhani kuna siku itafika mahali tutatakiwa kuona chama gani kinafuata taratibu ambazo sisi tumejiwekea. Mathalan good governance, kuna vyama vinasimamia utawala bora na sisi ndo hiyo ndo wimbo wetu wa kila siku. Lakini pia kiongozi gani labda amekuwa mbunifu sana, amekuwa na mchango mkubwa, ameleta mapinduzi kwenye chama chake. So tunavyozidi kwenda, tunavyozidi kukua, kwa sababu mwaka jana ilikuwa kama ya uzinduzi, mwaka huu tumeboresha kidogo. Tunaamini tunavyozidi kwenda mbele tutaendelea kuimarisha zaidi, tutakuwa na categories nyingi zaidi kulingana na kila mtu na mchango anao uchangia kwenye maendeleo ya michezo.
Tuzo hazijawahi kufanyika na zikaisha salama. Lazima kutakuwa na pande moja inalalamika, pande moja inapongeza. Utaratibu ukoje? Watu wataruhusiwa kupiga kura ama kutakuwa na jopo la majaji ndo watasema huyu ana deserve kuwa mshindi kwenye kategori ya kocha bora ama refa bora?
Ni kweli ni malalamiko hayajawahi kukosekana, kwa sababu pia haya mambo yako subjective. Mimi nakuona wewe bora kuliko yule, lakini mwingine anamuona yule bora kuliko. Tumejitahidi kuwa na chombo ambacho yani ili tuwe na independent committee ambayo inaweza ikatusaidia kufanya hii kazi, kwa sababu kwanza mpango wake ilivyoanza imeanzia kwenye vyama vyenyewe. Yani kila mtu amepewa nafasi ya kupendekeza. Kuna vyama havijapendekeza, wakijijua kabisa wenyewe hawakufanya chochote. Kwa hiyo mpaka hapo wao wameshajitoa kwenye kulaumu. Lakini kuna vyama vimependekeza, na katika kupendekeza kwao secretariat pamoja na kamati imechuja. Secretariat zaidi zaidi ndio ilichuja ika come up na hao top 3 au top 4. Kwa utaona kwenye kategoria ya waandishi kwa mfano wamekuwa top 4, wamekuwa 4. Lakini ipo kamati ambayo iliteuliwa na Baraza la Michezo la Taifa, very independent committee, ndio itafanya hiyo kazi ya kuchuja katika hao watatu nani awe. Ni independent committee kwa maana ya kwamba ni watu baki, labda naweza nikataja kwa majina wao, wako kutoka sekta mbalimbali, wapo wanaotokea kwenye vyombo vya habari, wapo ma legend wa zamani, wapo watu ambao wamewahi kushika nafasi mbalimbali kwenye uongozi, yupo mtu mjumbe mmoja wapo wa bodi ambaye sio secretariat ya baraza, sasa bodi ambao wenyewe bodi mara nyingi hawa interact na vyama. Ukiipa secretariat wanaweza wakasema hao wana personal zao na vyama. Kwa hiyo tuna kamati ambayo sisi tunaamini ina weledi, inajitambua na imechukua watu wabobezi. Kwa wao ndo watatusaidia kwa kuangalia vigezo vilivyokuwa vimewekwa na submission ya wale watu walivyo submit kwamba sisi tunampendekeza Neema kwa nini ana 1 2 3 with facts, kwamba kweli ameenda amechezesha mashindano ya kimataifa ya level hii na akiwa kule hakukuwa na malalamiko, badala yake alipata recognition, alipata hichi, alipata hichi, huyu tunaona anastahili. Kwa hiyo ipo kamati. Hatujafikia level ya kupiga kura, kama nilivyosema tumeanza mwaka jana. Mwaka huu kuna vitu tumeboresha, lakini tunapokea maoni ya watu wengi. Tunaona kama hii ya kupiga kura watu wanaipenda zaidi. Kwa hiyo you never know, labda kamati mwaka kesho inaweza ikaona sasa tubadilishe. Baada ya kamati kuja na wale watatu, Tupate nafasi ya Watanzania kupiga kura. Lakini kama unavyojua upigaji kura pia una changamoto zake. Naweza nikawa Neema niko bora, lakini watu hawanijui. Utachukua muda mrefu sana kunibrand na kunipigia kelele mpaka wajue kwamba mimi ni bora. Kwa hiyo pia kwa mwaka huu tuliangalia tukasema unaweza ukamshindanisha Neema na Halima, watu wakampa Halima kura nyingi kwa sababu tu wanamfahamu. Lakini ukija kwenye uhalisia, je, kati ya Halima na Neema nani alifanya vizuri? Unakuta Neema ndo alifanya vizuri, lakini kwa sababu she's not known to anyone, ndo maana tukaona kamati itaenda mbali zaidi, itasoma vigezo, itachambua, itapitia documents. Sasa huwezi kupeleka documents kwenye umma wa Watanzania pale wanapopiga kura, lakini tunalipokea na tunaona watu wengi wana mwamko wa kupiga kura. Tunaweza tukafanya mwaka kesho wakapiga kura, and in the end tukachukua zile kura tukafananisha na matokeo ya kamati tukapata the best of the best.
Bwana Tibu, naomba nifahamu kitu kwenye upande wa mwanamichezo bora wa kiume kwa mwaka, yupo mwanariadha Simbu, lakini pia yupo bondia Pius Mpenda. Kumekuwa sasa na majadiliano huko kwenye makundi ya mambo yenyewe ya ngumi, wanaona kwamba kwa nini Hassan Mwakinyo ambaye amepigania mkanda mkubwa pale Zanzibar, lakini pia Fabian Magia ambaye pia ana mkanda mkubwa ambao Pius Mpenda kupigana, ingawa Pius Mpenda alipata mkanda Uganda, alipigana pia na mkanda kule Azerbaijan. Kwa hiyo watu wa ngumi wameona kama labda walistahili kupata mtu zaidi ya mmoja kwenye hicho kipengele, aidha ni Hassan Mwakinyo, Fabian Magia aungane labda na Pius Mpenda. Kwa kwenu BMT mnasema nini? Lakini la mwisho ni kwamba kwenye upande wa waandishi wa habari ambao wanasupport sana mambo yote yanahusisha michezo chini ya baraza la michezo, kuna waandishi wa mitandaoni, online media au online platforms, kwa namna gani mnawatazama na wao kwa sehemu na kipengele chao kadiri ambavyo wanafanya vyema kusupport michezo? Kwa sababu ukichukua waandishi wakati mwingine kama wanabanwa hivi, watu wanakwenda kwenye hard news, wanakwenda kwenye mainstream, wanawaacha mbali kidogo vijana.
Sisi online tunaonekana vijana wadogo wadogo.
Tena nianze na hilo la online. Ni swali zuri, ni observation nzuri, na niseme kiukweli kabisa sisi kama baraza tunatambua sana mchango wa online medias kuliko hata hizi main medias. Na yes, kabisa, kwa sababu watu siku hizi wako zaidi kwenye social medias kuliko kwenye kuangalia TV.
Asante.
Lakini kwa sababu nilitangulia kusema pale mwanzo, kuna platform ambayo sisi tunaanza nayo. Na platform hiyo ni kwamba lazima tupate kutoka somewhere. Ni bahati mbaya labda inawezekana watu wa online media hawajawatambulika na TASMA, kwa sababu sisi mapendekezo ya wanahabari bora yametoka kwa watu wa TASMA. Sasa kwa sababu limekuja sasa hivi ni as we go tunaendelea kuona changamoto na kadhalika. Ina maana tunakoelekea mbele tutauliza TASMA, je, watu wa online medias ni sehemu ya wanachama wenu and can you recommend them? If not, tunaweza tukawatafutia sasa forum yao nyingine kwamba tunao hawa wanaotoka TASMA, lakini pia tunatakiwa tuwe na kundi lingine la hawa ambao wenyewe hawako attached na TASMA, lakini na wenyewe wana mchango mkubwa, kwa sababu ni lazima mwisho wa siku sio TASMA, I mean TASWA. Maanake TASMA ni chama tofauti, TASWA. Lazima tutambue kwamba na nyie na wao watu wa online wana mchango mkubwa sana, na lazima na wao wapate recognition. Kwa mtu kama anafanya kazi nzuri, mwache apate recognition yake. Kwa hiyo sasa kwa sababu mwaka huu tulirely kwenye mapendekezo ya TASWA na hatukwenda deep kujua kama TASWA je wanawahusisha na watu wa online media au hawawahusishi. Sasa kwa sababu linaendelea kuja, ndo vitu tunavyovikusanya hivyo, haya maoni tunayokusanya ili tukikaa mwakani kwenye tathmini yetu tunaanza kuyachukulia na haya, jamani, kuna hichi kipengele hawa watu hawatambuliki huku, na sisi ili tuende tunatakiwa tuanzie huku. Sasa either tuwashauri wajiunge huko au tuwatengenezee platform yao nyingine.
Kwa ushauri hapo hapo, mimi naona online sawa.
Alijibu la Pius Mpenda.
Online naona mngetutengenezea formula yetu nyingine, tusio tunachanganya na wale. Ni ombi langu nikiwa kama sehemu ya online.
Ni maoni tunayachukua kwa sababu nimeshasema itabidi aende kwenye kamati ya tathmini. Kwa hiyo miongoni mwa maoni ndo pamoja na hayo. Kwa hiyo sitamani kulisemea hapa kwa sababu kamati itakaa, itaona, itapokea mapendekezo ya watu, malalamiko ya watu, maoni, itayachakata, alafu nadhani tutakuja na kitu kizuri tu. In the end lengo ni kuboresha, tuendelee kuwa na tuzo ambazo ni nzuri zaidi. Naomba nijibu lile la pili, mliniuliza kuhusu Pius Mpemba na Fadhili Majiha na Hassan Mwakinyo.
Usimpenda Hassan Mwakinyo na
Unajua sisi ni baraza, ni overall supervisors. Lakini kama nilivyosema tuliviportion hivi vitu kwenda kwenye vyama na mashirikisho. Sisi in the end tulichukua mapendekezo kutoka kwenye chama. Na watu wa secretariat pia walihojiana nao. Hata baada ya submission, sio kwamba kila kinachosubmitiwa tu tunakichukua, no. Kuna mahali pia watu wa secretariat walicommunicate na chama kwamba kwa nini huyu na sio hawa.
Lakini walipewa sababu ambazo ni genuine na wakaona wameridhika, ndio maana wakaipeleka mbele kwenye kamati. Kwa hiyo sio mapendekezo ya baraza, ni mapendekezo ya chama, lakini chama kamisheni pia walikuja kutoa sababu zao za msingi sana ambazo zilipelekea kushawishi secretariat kuamini kwamba huyu ana deserve kuliko hao wawili. Kwa sababu unaweza kuna mtu amesema kwa nini wasingeingia kwenye kinyang'anyiro wote watatu. Mwaka jana waliingia watatu kwa sababu tulikuwa tunatoa kwa kila mchezo. Lakini mwaka huu tunashindanisha one of the best. Kwa hiyo kama waliwasubmit watatu, ukiwauliza wapange kwa chronological order, ni so obvious kwamba huyu ndo the best, kwa sababu yani wao according to them wao ndo wametuletea huyo. Kwa hiyo kupingana nao ni lazima na wewe uwe na facts za kwamba hapaswi kuwa huyu, anapaswa kuwa huyu. Kwa hiyo walikuwa wana sababu genuine ambazo walizisubmit wao za kwa nini ni huyu na sio wao wengine.
Kabla hamkuivunja ama kuistopisha kazi kamishna ngumi za kulipwa, walikuwa wana tuzo ambazo zilikuwa zinawahusu mabondia wao. Nyinyi kama serikali mlihusishwa kwa namna moja ama nyingine, na baada ya kuwasimamisha, je, ule mchakato wa tuzo za mabondia bora bado upo?
Mimi nakumbuka kwa kweli walipay courtesy kwangu, watu wa kamisheni wakiongozana na mtu ambaye anataka kufanya hiyo tukio, na niliwapa baraka zote kwa sababu ni jambo jema na ni jambo la heri. Na kamisheni imesimamishwa uongozi, lakini kamisheni bado inaishi. Ni matumaini yangu kwamba kamisheni wale waliosimamishwa na hawajafukuzwa as such, kwa sababu kuna tume ya uchunguzi inaendelea na kazi yake, wakibainika wako salama watarudi. Lakini hata kama muda unazidi kwenda na zile tuzo zilizopangwa kufanya zinatakiwa kufanyika, imani yangu ni kwamba miongoni mwa mambo ambayo walikabidhi ni pamoja na majukumu ambayo yako pending. Kwa hiyo ni jukumu la kamati ya sasa kukaa na kamati ya zamani na uongozi wa zamani kukabidhiana majukumu na waweze kuendelea kutoka pale, kwa sababu ni jambo zuri na linaweza likawapa credit kubwa hata hao walioko sasa hivi kuona kwamba wamelifanikisha. Kwa hiyo mipango, taratibu, kila kitu cha kamisheni kinapaswa kuendelea kama kilivyokuwa. Kilichobadilika ni mtu tu. Ni sawa sawa na mimi leo hapa mnaniita katibu mtendaji wa baraza ni kwa sababu nimekaa hapa, lakini nikinyofoka mimi, akikaa mwingine ataendelea na ile mipango ambayo ilishakuwa imewekwa, na ni basi tu labda atatofautiana kwenye namna ya kulifanya kwa ubunifu na nini na kadhalika, lakini sisi imani yetu ni kwamba mipango, majukumu, maelekezo yote ambayo yalikuwa yanafanywa na kamisheni ni yanahama kutoka kufanywa na hawa yanafanywa na hawa, kwa sababu chama kipo hakijavunjwa.
Nini ambacho kilisukuma mkaamua kuwastopisha wafanyakazi waliokuwa chini ya Rais Chaurembo Palasa na timu yake kwa ujumla,
Wafanyakazi au viongozi kwa?
viongozi
Kulikuwa kuna migogoro mingi sana kwenye ngumi. Ngumi haijawahi kustabilize, ina changamoto hiyo. Huko nyuma huko ilikuwa balaa zaidi. Kukawa na intervention kubwa ya serikali, baraza, waziri wa zamani yule aliyekuwepo Mheshimiwa Mwakyembe, tukatengeneza hicho chombo kinachoitwa kamisheni. Na kiukweli baada ya kamisheni kutengenezwa ndio hii stability tunaona ngumi inakuwa ni kwa sababu ya uwepo wa kamisheni. Japo watu wanaweza wasielewe, wanabeza kwamba ngumi kuna shida, lakini sisi tunaojua ngumi ilikuwa vipi kabla ya hapa, tunaona kwamba kuna ahueni, lakini bado sio ahueni inayoridhisha serikali. Kwa hiyo kama mnakumbuka kulikuwa na malalamiko mengi, makelele mengi, yani malalamiko ya masuala ya governance kwamba sijui kuna mambo ya rushwa, kuna watu wanalalamika wanaonewa, kuna malalamiko yalizidi sana. Sasa unajua malalamiko yakizidi sana, huwezi kutandika kitanda ukiwa umekilalia, lazima ushuke chini ndio utakitandika vizuri. Kwa hiyo ili tuchunguze tujue haya yanayolalamikiwa yana ukweli au la, unaondoa kwanza wale waliopo pale ili upate facts. Kwa wale wamesimamishwa kwa ajili ya kupisha uchunguzi wa haya malalamiko mengi ambayo sasa tasnia tunaikuta mpaka tunajikuta tutapoteza sponsors, tutapoteza nani kama kuna migogoro mingi, kwa sababu hata wawekezaji wanapenda kuwekeza sehemu yenye utulivu. Kwa hiyo kilichopelekea wale kusimamishwa ni malalamiko mengi sana ambayo yamekuwa yanatoka kwa wadau. Wapo mapromota wanaolalamika, mabondia wanalalamika, waamuzi wanalalamika, sijui nani analalamika. Sasa kama kila mtu analalamika, je, kuna usalama hapa? Lazima kama sisi chombo tunachosimamia tuone kwamba kama usalama upo basi na waziri ndo aliyefanya yale maamuzi, na ambayo ni maamuzi tunaona ni sahihi, kwa sababu huwezi ukanichunguza mimi nikiwa nimekaa pale. Lazima kwanza nikupishe, usafishe nyumba yako, ufagie, ukitupa uchafu nje, ukikuta hamna uchafu unanirudisha nakaa. Kama kuna uchafu utajua utachukua maamuzi gani.
hawa pewa nafasi wakina Patrick Nyembela, Shaffih Dauda na wenzake, nini mlikizingatia zaidi kwao kuweza kuwapa kile kijiti cha kukaimu kwa wakati huu usafi ukiwa unaendelea?